إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake kwa waja wake, anatukumbusha neema alizotupa kila upande. Neema zimetuzunguka, lakini kuna wakati huwa tunaghafilika nazo, na mara nyingine tunajihisi kama vile tunajiendesha na kujitegemea. Baadhi ya nyakati tunaona kama vile tunajitegemea kwenye mambo yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameorodhesha baadhi ya neema kubwa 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 mno zimetuzunguka. Katika surati Ibrahim kuanzia aya 32 anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah ndiye aliyeumba mbingu zote na ardhi. Wa anzala minas samai maa, akashusha kutoka juu mawinguni maji. Fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, akatoa kwa maji hayo aliyoyashusha riziki, matunda mbalimbali kwa ajili ya riziki zenu. Ametuzindua kitu hapa, mvua zinanyesha na zikinyesha tunapata faida ya vyakula vyetu kwa ujumla wake. Ametaja nembo matunda. Matunda hutajwa matunda, na kila jumla ya neema watu wanazozipata pia kuna wakati zinaitwa matunda. Mtu kuna wakati anasema hata shahada ni matunda ya juhudi zangu, mali hii ni matunda ya kazi zangu. Kwa hiyo ametaja nembo moja kutuambia maji yanaposhuka ndio sababu ya kupata riziki zenu. Wasakhara lakumul fulk litajriya fil bahri biamrihi, akakudhalilishieni meli, mashua, jahazi vitembee katika bahari kwa amri yake. Akataja neno kudhalilisha kwa ajili yenu. Hivi vitu Allah amevidhalilisha vitutumikie, hata ukiona umetengeneza mwenyewe. Kuifanya ile bahari itubebe mpaka mzigo ufike pale unapotaka kuufikisha na roho zetu zifike, ni udhalilishaji wa Allah kwa bahari ile ili tuweze kufika. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiibadilisha tu bahari kwa sekunde chache tu, mambo yote huharibika. Kuna viumbe waliomo ndani ya maji mle, wakiwa watatumwa kutusumbua, dakika chache tu mambo yanaharibika. Lakini wametulia tu, Tunakwenda zetu na upepo unakuwa mzuri mpaka tunafika, tumebeba mizigo kwa mizigo kuitoa kwenye bara moja kupeleka kwenye bara jingine. Allah amedhalilisha, tunaona kama vile ni kujitegemea kwetu. Akatuambia nyingine, wasakhara lakumul anhar, akadhalilisha mito kwa ajili yenu. Maji akayachimbua na kuyateremsha sehemu fulani fulani za milima, ikatengenezwa mito. Ile mito ikazunguka ikakupitieni hapa, ikapita pale, ikapita pale, ikapita pale, vyote vile tuweze kufanya mambo yetu ya mahitaji yetu, maisha yetu yaende vizuri. Akasema amedhalilisha kwa ajili yenu. Wasakhara lakum shamsa wal qamar daibaini, akadhalilisha jua na mwezi kwa ajili yenu vile vile, vinakwenda daima kwa mpango maalum. Subhanallah, tunafaidika navyo wala hatuhisi kama tumetengenezewa kwa faida hizo. Kila mmoja anaona tunapumua vizuri bwana, kuna energy mwilini bwana, tunapata vitamin gani bwana, tunaona bwana, basi alimradi tunakwenda, maisha yanakwenda. Wasakhara lakumul laila wan nahar, akadhalilisha vile vile kwa ajili yenu usiku na mchana, nao mfululizo vile vile, usiku mchana, usiku mchana. Tunajionea ni mambo ya kawaida tu, lakini vyote hivi vimewekwa kwa manufaa yetu. Tunahangaika mchana, alafu usiku tupate namna za kupumzika. Hata kama kuna watu wengine hufanya kazi usiku, lakini pamoja na hayo pia kuna vitu vya ziada ndani ya usiku na kuna vitu vingine vya ziada ndani ya mchana. Hata kama watu wengine wamelala mchana, lakini wanaweza wakakosa vitu vya ziada kwa kulala kwao. Akasema maneno mengine Allah, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, na akakupeni kila kile ambacho mngekiomba au mnachokihitajia. Bali ikasoma kwa kiraa nyingine, wa atakum min kullin ma sa'altumuhu, akakupeni kila kitu kabla hata hamjaomba, hamkuomba, akakupeni. Subhanallah. Baada ya kutaja hivi vitu vikubwa vikubwa, akatutajia na vingine tunatembea navyo hata hatukuomba, lakini tunavihitajia. Yaani tungeomba, Allah ameshatupa. Hebu kila mmoja wetu atafakari kidogo hapa hapa tulipo, neema ya macho. Kama alikuwa hakupewa, angetamani iwe kuna hayo macho, lakini Allah akatupa kabisa. Neema ya mikono, kama hatukupewa, lakini tungetamani tuwe tumepewa msaada wa aina hiyo. Si mikono tu, bali hata kwenye vidole kuna mistari mistari iliyogawa vidole, vifanye vidole vikunje. Hii neema hii tunaiona kama kawaida, lakini pindi mmoja akiungua alafu hizi neema zikafutika, vidole vikakakamaa hivi, ndio anajua kama kulikuwa kuna neema fulani ya kufanya hivi. Si hivyo tu, nyingine macho kuona na kule kupepesa, kuweza kupepesa ni neema kubwa kweli, hatuwezi kumaliza tukizungumza. Kope na nyusi, subhanallah, kope unaona kama ni urembo fulani tu, lakini kama mtu akikumulika na tochi usiku, mwanzo utafumba macho, lakini kama tochi hii itakuwa bado inakuja, unaweza ukatengeneza kope zako mpaka zikaingiliana na macho ukawa umefumbua, unajua huyu anakuja. Unaweza kumuona kwa kope tu, na umeziingiza kwa namna ambayo wala wewe uhisi kama umefanya nini. Unaona tu umefumba macho kidogo, umefumba kidogo, umefumbua kidogo, kumbe umekinga kiwango fulani cha mwanga akifiki, unaweza kumuona yule na unakimbia, unajihifadhi. Vyote hivi Allah akasema na akakupeni vyote mlivyovihitajia, bali akakupeni kabla hamjaviomba. Mwisho akatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mngejaribu kuhesabu neema za Allah alizokupeni msingeweza kuifikia idadi yake, wala msingeweza kudhibiti neema hizo jinsi alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo, innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake sana, anajisahaulisha hizi neema, anazikanusha, anajiona kama hakuna kitu. Ndugu zangu, nimependa leo tukumbushane katika aya hizi neema kubwa kubwa alizotupa.
Ili tuonyeshe shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Papatikane shukurani kwanza ya kukiri kuwa Allah ametupa hizi neema. Halafu baada ya kukiri kwenye moyo wako, ipatikane angalau ulimi wako uzungumze na kushukuru, kusema alhamdulillah, kweli Allah ametupa neema. Halafu ipatikane shukurani ya vitendo kwa neema hizi, tuonyeshe kumshukuru Allah kwa kumtii. Hizi neema zitusaidie kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe tutazitumia neema hizi vibaya kwa kumwasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbushane hili ili kila mmoja ahisi ziko neema na tunatakiwa tumtumikie Allah kwa neema hizi kuonyesha shukrani. Kwani ndugu zangu, kushukuru ni sababu ya neema kudumu na kuongezeka, lakini kukufuru ni sababu ya neema kuondoka. Ndugu zangu, kwa kipindi tunachoishi miaka hii tulionayo, zama hizi, huku kushukuru neema kumekuwa kunakaribia kuwa ni nembo ya kukataa. Kukataa neema, kushukuru imekuwa kama ni nembo ya maisha yetu. Kule kukataa kushukuru ndio imekuwa ni nembo ya namna tunavyoishi. Imekuwa hata maamkizi yetu tukisalimiana, vipi hali yako bwana? Ah, bwana, maisha magumu sana. Nembo yetu ya kuitikia imekuwa ni kusema maisha magumu. Maisha bwana, magumu sana. Ala, maisha magumu sana ndio umeitikia salamu, vipi hali yako, ndio maisha magumu. Hivi kweli kweli wewe unayetembea barabarani hivyo namna hiyo, hapo ulipo ni wa kusema maisha magumu? Maisha magumu vipi? Subhanallah. Wewe ukizingatia kidogo, ndoa ni neema. Pengine si ajabu uliyesema maisha magumu una mke, na kama ni mwanamke aliulizwa hivyo, pengine anaye mume, neema hiyo ameisahau. Kuwa na watoto ni neema, pengine anao watoto na amesema maisha magumu. Kuwa na chakula nyumbani cha kumaliza siku ya leo pengine kipo, lakini amesema maisha ni magumu. Kuwa na makazi ya kufikia jioni ikifika unakwenda kupumzika, pengine anayo mtu aliyesema hivyo, na kiwango fulani cha hela pengine ya kutumia leo anayo. Anaweza kuwa na kipando pia cha kumsaidia safari zake, iwe baskeli, iwe pikipiki, iwe ni punda, iwe ni gari, vyote hivi pengine kila mmoja au wengi wetu tunaweza kuwa mtu aliyeulizwa hivyo, hata hicho kipando anacho kimoja katika hivyo, lakini pia anaweza akasema maisha magumu. Anaweza kuwa ana simu pia mfukoni, bado akasema maisha magumu sana. Sijui yule aliyelazwa hospitali ambaye amewekewa oxygen, sijui naye asemeje. Ikiwa wewe umeweza kumiliki vyote hivyo na uko barabarani unatembea, ukasema salamu yako umeitikia maisha magumu sana siku hizi, hii unamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aliyeliweka jua lipo, ardhi ipo, amani ipo, kila kitu kipo, unaweza kufanya mambo chungu mzima, harakati za maisha chungu mzima unaweza kufanya, lakini umeitikia salamu yako kwa maisha magumu sana. Ndugu zangu, na unaweza ukawa una neema, kazi ya kufanya pia ipo ya kukuingizia kipato ipo, inawezekana pia ipo, na una ardhi ya kuweza kulima pia ukawa na kufuga pia ukafuga, lakini bado umeitikia salamu, maisha ni magumu sana. Hii imekuwa ni tabia yetu, jamii inaishi namna hiyo siku hizi. Tunaona kama kusema vile ndio vizuri, kumbe kusema vile ni kumkanusha Allah neema alizotupa, kama vile zote hatuzioni tena. Kuitikia maisha magumu haraka haraka, maisha magumu sana kwako wewe uliyesema hivyo, maisha magumu sana, huna chakula cha leo, kipo. Si unatembea mzima? Ndiyo. Huna mke? Ninaye. Huna mume? Ninaye. Watoto huna? Ninao. Huna hata sumni mfukoni, shilingi 100, 1000 zipo. Maisha magumu vipi? Magumu kiasi gani? Lakini kwa sababu ndio maamkizi tunapokezana hivi, tunapokezana, tunaona kama ni jambo la kawaida kumkufuru Mungu kwa kusema hivyo. Ndugu zangu, hivi ni nini hasa kilichotufikisha mpaka tukawa na nembo mbaya namna hii? Haya ni mapokezi mabaya ya watu walioamua kwamba kuishi sharti ukope mikopo ya riba, na wakaeneza habari hizo, na wewe unaona kama hujapata ukafikia hatua ya mtu fulani, basi maisha magumu.
Yaani tumejijengea tabia ya kuona mimi muda ambao sijamfikia mtu fulani basi maisha ni magumu. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam yalikuwa anatuambia hivi: undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Watizameni mliowazidi, msitizame waliokuzidini tu. Hili la kuwatizama mliowazidi litapelekea msizidharau neema za Allah zilizoko kwenu. Kwa hiyo tumetengenezewa mazingira ya kwamba tusipofikia hivi basi maisha ni magumu. Hakuna watu ambao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu tena watiifu wazuri, wewe umewazidi. Walimkosea nini Allah kwani wakawa hivyo, wewe ukawa umemzidi? Mungu amegawa namna hii ili maisha yaende. Lazima tuzidiane, maisha yaende. Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili Allah awafanye baadhi yao kuwatumikia wengine. Tutumikiane, mimi sina hiki, wewe una hiki, nikutumikie unipe hicho. Wewe huna hiki, mimi ninacho, ili unitumikie kitu fulani, nikupe kitu fulani. Ndio maisha, lazima yawe hivyo, hakuna vingine. Ndugu zangu, tulipotengeneza nembo ya kumkufuru Mungu tukawa tumeieneza na ndio maisha yetu. Tukumbushane Allah anachokisema ili tupate mazingatio. Katika surati Ibrahim aya 7 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Waeleze Mtume watu hawa pale alipokwisha tangaza Bwana wenu, mkishukuru mkazishukuru neema za Allah, la azidannakum, la in shakartum la azidannakum, mkionyesha shukurani nitakuongezeeni. Lakini akatoa na angalizo, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mkikufuru neema zake Allah, Allah anasema adhabu yangu ni kali. Kwa hiyo imekuwa kama tunaadhibiwa hivi, tunakufuru tunakufuru, basi tunaona nafsi zetu siku zote zina shida, tunajihisi tuna shida hata kama hatuna shida. Hii ni adhabu. Hata kama hujafikia kiwango hicho cha shida, mtu unatangaza shida, ni adhabu ya Allah kuonyesha kutokushukuru. Ndugu zangu, kimaumbile mwanadamu yuko hivi kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kana libni adama wadiyani min mal, kama mwanadamu angekuwa na mabonde mawili yaliyojaa mali tele, bonde limejaa mali na bonde jingine limejaa mali, labtagha thalithan, angetaka bonde la tatu bana. Huu ndio mwanadamu, maumbile yako hivyo. Ukijisahau tu utakwenda kimaumbile maumbile, utaacha kumshukuru Mungu. Mtu angetaka la tatu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab, wala hakuna kitakachojaza tumbo la mwanadamu atosheke ila ni mchanga tu. Akishaingizwa kwenye tumbo kaburi mle, akajazwa mchanga, akavimba tumbo, kesi imekwisha. Lakini tukapewa angalizo, wayatubu Allahu ala man taba, na Allah humpokea toba yule atakayetubu. Yaani siku moja tukihisi kwamba mbona tunaacha kushukuru, mbona tumekuwa watu wa kufuru tu, mbona hatumtii Allah kwa neema hizi, tukatubu, Allah atatuondolea adhabu hii ya kutokushukuru, ataiondoa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunawajibika tuziangalie neema zilizotuzunguka ili tuonyeshe shukurani na tusiziangalie ovyo ovyo tukaacha kumshukuru Allah, kwani adhabu itaendelea. Tujihisi siku zote hatuna kitu wakati vitu tunavyo. Mwenyezi Mungu atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale yaliyotukataza. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuongoza kwa maneno yake haya, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye ataamka mmoja wenu asubuhi yuko na amani nyumbani kwake, nyumba yake ipo vizuri, imetulia, familia yake wanaweza kuongea vizuri, kuna utulivu nyumbani kwake. Muafan fi jasadihi, Mwili wake umeepushwa maradhi ya kumtia misukosuko akachanganyikiwa. Yaani saa nyingine mtu unaumwa kichwa, kuumwa kichwa, unaumwa kichwa, lakini bado unaendelea na maisha. Saa nyingine umeamka mguu umeshika kidogo, lakini bado umetoka. Hiyo mambo ya kawaida ya kila siku. Yale maradhi ya kumfanya achanganyikiwe, ashike lipi, afanye lipi, hawezi. Hayo muafan, Mungu amemfanya hana, anaweza kutembea. Akasema Mtume, indahu qutu yaumihi, anacho chakula cha siku yake ile. Nyumba ina amani, mwili uko mzima, chakula cha siku masaa 24 kipo, hana wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu mtu kama vile amepewa dunia yote na vilivyozunguka vilivyoko vyote amepewa. Kwa kupewa hivyo vitu vitatu, neema tatu hizo, kama amekabidhiwa dunia na vilivyomo. Kwa nini? Kwa sababu usumbufu wako wote ni hii siku ulionayo, kwani kesho unaijua wewe? Una uhakika nayo kesho? Lakini leo imekamilika, niko mzima, nyumbani amani, chakula kipo, kila kitu kimekaa vizuri leo. Wewe umepewa dunia, mbona uonyeshe shukrani? Mimi na wewe hapa sikwambii wewe, yani mbona hatuonyeshi shukrani? Kwa nini? Kwa nini unapoulizwa hali yako vipi? Ah bwana, do siku hizi maisha ni magumu mno. Magumu vipi? Mzima leo, chakula kipo, amani nyumbani. Magumu namna gani? Mmepiga na mifano, una na simu pia unawasiliana, una baskeli yako unapanda, unaondoka, unakwenda sehemu nyingine, na kipando kingine na kingine. Tuko wapi jamani? Hii nembo tuliobandikwa nayo katika jamii yetu sasa hivi ni nembo mbaya sana, nembo ya kwamba siku zote tunaekeana husda kwa mtu aliyetuzidi. Basi ni hilo ndio maana tukawa na nembo mbaya. Yaani siku zote tunasema fulani bwana, watu wanaishi ni wale bwana, we vipi huishi? Ndugu zangu, hebu tuamke, turudishe shukurani kwa Allah ili Allah atuongezee, asituadhibu hisia za kukosa. Maanake kupewa hisia za kukosa ni kuadhibiwa. Sikiliza hadithi nyingine ya kumalizia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika hadithi al-Qudsi, yabna Adam, tena akatuita kwa mwito kama wa huruma, yabna Adam, we mwanadamu we, tafarragh liibadati, jishughulishe na kunitumikia mimi. Amla usadraka ghina, nitajaza moyo wako na kifua chako kutosheka. Ukishughulika na kunitumikia mimi, nitajaza kifua chako kutosheka. Wa asuddu faqrak, na nitaziba mapengo yako yanayokusumbua ya maisha. Allah ndo anatuambia, ukishughulika kunitumikia mimi, moyo wako nitaujaza kukinai na nitaziba mapengo yako yanayokusumbua. Akatoa angalizo mbele, wa illa taf'al, kama hutoshughulika na kunitumikia mimi, amla uyadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi tele kibao zimekuzunguka. Walam asuddu faqrak, na wala sitoziba mahitajio. Yaani kama vile anasema shughuli zitakujaa na zinakuingizia kipato, lakini utajiona fakiri siku zote. Ukiulizwa utasema maisha magumu tu, maisha magumu, kazi zimekuzunguka na pesa unayo na kitu, kila kitu kipo, maisha magumu. Hii ni kwamba umemsahau Allah, humshukuru kwa kumtumikia. Tujirudishe kumtumikia Allah, tuonyeshe shukurani zetu kwa vitu alivyotupa vimetuzunguka, neema tulizonazo. Tutajazwa kukinai na mapengo ya mahitajio Allah anayasimamia. Tusipofanya hivyo, atatujaza kazi mpaka hatulali, lakini bado tutajiona ni mafukara siku zote. Allah atulinde na hali hiyo. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.